THEOLOJIA YA URUDISHAJI WA ZAKA. Namba moja, Bwana Mungu ni muumbaji na yeye ndiye mwenye vitu vyote. Kwa hiyo msingi unamtambua Bwana kama muumbaji, kwamba tumeumbwa, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani jamani? Ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Nikigundua kwamba namilikiwa na Bwana, siwezi kuwa na matakwa mengine, niko ndani ya mkataba na Bwana, namilikiwa. Bwana ndiye muumbaji, ameniumba. Lakini jambo la pili, msingi wa pili, Bwana Mungu ni mtoaji na mtegemezaji wa uhai. Yani lazima tutambue kwamba Bwana Mungu ndiye mtoaji, ametoa yote, ametupatia, na yeye ndiye mtegemezaji. Neno la Kiingereza limetumika hapa ni sustainer, anayetegemeza. Hivi hujui kwamba kale ka biashara kako kanategemezwa na Mungu? Kuna watu wengi wamefilisika, lakini wewe umeendelea. Katikati ya corona watu wamefunga makampuni, lakini wewe umeendelea. Katikati ya corona watu wamekosa tenda, lakini umeendelea. Bwana amesustain. Unajua unaweza usielewe, lakini Bwana amesustain, ameokoa maisha yako. Kuna hela ilitakiwa iende kwenye matibabu, lakini Bwana alizuia ile matibabu, akaponya yule mtu kwa njia fulani, alafu ile hela ikatulia. Amesustain. Kuna watoto walikuwa wafeli mitihani, warudie ili ulipe karo tena, lakini Bwana amesustain. Bwana ametegemeza. Kuna mambo Bwana ameyarahisisha. Kulikuwa na kiwanja kiuzo milioni 5, lakini wewe uliambiwa tu, bwana wewe bwana, mahusiano haya wewe nitafutie milioni 2. Halafu unasema ni ujanja wangu wa mjini. Mimi nafahamika sana hapa Moshi. Yaani mimi ni mzee wa madili, ni madili. Yaani umeshindwa kuona mkono wa Bwana, umezidiwa, umepelekwa KCMC. Nilikuwa naongea na Bwana Madibi ambaye ni traffic, yuko pale, mshiriki wetu pale Mwanga. Madibi ni traffic wetu na alikuwa ananiokoa sana. Sasa bwana nikasikia ameumwa bwana. KCMC wiki 3 kwa msiba. Nilisikitika sana. Unajua baadaye Mungu amemsaidia, baada ya hilo wimbi na changamoto hizo, Mungu akamnyanyua, amepona kabisa. Na amesema, Pastor, Mungu ameniongezea huu muda. I say mimi ninafanya commitment ya kufanya kazi ya Mungu. Na anasema nitaenda kila kanisa ndani ya mtaa wangu nitoe shukrani. Nimemuona Mungu, kuna vitanda hapa wenzangu walikuwa wanakufa, naona Bwana ameniokoa. Hivi wewe kuna mambo mangapi Bwana amekuokoa? Umeshakaa na kuhesabu namna Bwana alivyookoa maisha yako? Umeshakaa ukaanalyze kwamba hapa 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 hapa, umekaa ukaangalia Bwana alivyookoa familia yako, Bwana alivyookoa. Halafu mtu anaenda KCMC anasema ni kwa sababu nafahamiana na dokta fulani, amenisaidia, asingekuwa yeye yani hata nisingetibiwa haraka na kupona. Bwana ni mtegemezaji, sema amina. Inatupatia nguvu ya kumfanyia kazi, inatupa nguvu na ya kuwa mawakili waaminifu. Kwa hiyo msingi namba 2, Mungu ni mtoaji na mtegemezaji wa uhai. Uhai nilio nao ni kwa sababu ya Mungu. Nina mshiriki wangu mmoja pale Same ambaye alipata ajali mwaka 2018 na nilimuomba nitumie kisa chake na akaniruhusu. Anaitwa Mzee Kivunde. Kivunde ni mzee wa umri. 2018 kwa bahati mbaya alipigwa na ng'ombe wake. Yaani anampeleka malishoni akampiga teke akaanguka, kukawa tu na kamaumivu kadogo, basi akahisi ni kadogo, maisha yakaendelea. Aise, 2018 imeisha, 19 imeisha, 20 imeisha. 20 hii kwenye makambi ndipo mahali palipoanza shida. Kufika mwezi wa 12 kwenye juma la uwakili la mwezi wa 12, Alipangwa kuwa mkufunzi wa uwakili kwenye kanisa lake mahalia. Akaanza kujisikia tu vibaya. Unajua ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Unajua anatoka kabisa na taulo nje. Unajua sensi zikapotea. Unajua kiatu cha kushoto anakivaa kulia. Unajua na wapangaji hapo, mara atoke na taulo amebeba na leso anataka kwenda kanisani. Unajua network imecheza. Baadaye pelekwa Same pale, shindikana KCMC. KCMC hapa akakutana, Mungu akamwandaa daktari mmoja bingwa. Akacheki, akaona kuna humu ndani kuna nyaya nyingi. Unajua tunajidai tu pastor, lakini hatujui kuna nyaya nyingi humu. Kuna kawaya kamoja baada ya uchunguzi kakaonekana kamekatika. Kawaya, yani kawaya kama mithili ya uzi wa sindano. Kale kauzi tunaona ni kembamba, tukitaka hata kuchomeka huwa mpaka tuteme mate tunajua mithili hapo kawaya kadogo kamekatika. Hakajaisha kabisa kwa kuachana, ila ni kembamba kanaelekea kukatika, ndio kaliharibu hiyo network yote. Hako tu kakamlazimisha afanyiwe operation ya kichwa. Unajua walipo kaseti tu, baada ya kukaseti, yani ni sawa na ile kompyuta naiambia format. Ilipo format ikarudisha kumbukumbu zake, na anasema daktari akatengeneza namna ya kurudisha kumbukumbu, kuretrieve. Unajua haya ma WhatsApp, si unajua ya kijamu anakuambia backup. Wanatumia neno backup. Kwa hiyo ukibackup anaanza asilimia 5, 10, 20 mpaka 98, alafu anakuambia your message ya back the up. Kwa hiyo unaendelea unakubali, kumbe kuna message nilitumiwa. Kwa na yeye waka backup, waka backup, waka backup. Unajua waka backup mpaka wakati akiwa kwenye makambi. Kumbukumbu zilipofika kwenye makambi akaanza kuimba wimbo wa Kristo. Sasa nikienda kumtembelea anasema, Pastor, pastor, achana na haya mambo. Mimi nimeyaona, ninaahidi kuendelea kumtumikia Mungu milele na milele. Kawaya. Sasa wewe uko hai halafu unasema ni kwa ujanja. Hivi kale kawaya kakitikisika kidogo, kakihama. Juzi tuna Pastor Bina alikuwa anaenda mkutano wa Gei. Akifika Kilinjiko gari ikapata shida. Ilipopata shida ikabidi watupigie simu, Pastor, nimepata shida hapa, naomba mtumie fundi. Kwa hiyo tukapeleka fundi, lakini tukapeleka cruiser ili kwamba ikishindikana basi gari ivutwe. Tukampeleka kijana mmoja yuko pale FDC, ni fundi mzuri na kipimo cha kompyuta. Akikiunganisha kwenye gari kinaanza kudiagnose tatizo la gari na kinakwambia gari lako lina shida hizi na hizi na hizi. Kwa tulipofika pale, alipoingiza akagundua kwamba T-belt imekatika. T-belt ni timing belt, ili inayosukuma yale majitu kwenye engine pale mbele, yale majitu mavipuli yale, inaitwa T-belt. Na inauzwa tu shilingi 70,000. Lakini mbaya zaidi, yule bwana akasema tukaivuta ile gari mpaka pale. Tukaagiza T-belt kutoka Dar es Salaam, maana ile gari ni Volkswagen ambayo haipatikani mahali popote. Kwa hiyo tukaagiza Dar es Salaam, ikaja kesho yake. Pastor amebaki pale kuja kucheck ile T-belt, maana ni timing belt. Wanasema it has to be timed, iwekwe vizuri. Ikiwekwa vibaya, jino moja likapishana, ile gari engine inanoka. Na wanasema T-belt ili iweze kuisha inakupa alarm kwenye dashboard. Dashboard inakuonyesha T-belt imeisha, kwa hiyo badilisha. Na wataalamu wanasema unatakiwa ukimbie kilomita zilizopungua 100 baada ya hiyo dashboard kuonyesha T-belt imeharibika. Sasa pastor alisema niliona hii T-belt hapa, hii dashboard, nikajua naweza nikaenda Morogoro nikamaliza mkutano, nikirudi ndio nishughulikie. Kumbe kwenye maana ilipozima alijaribu tena kuwasha. Kumbe kwenye kuwasha ndio akaharibu kabisa. Hivi wewe T-belt yako iko sawa? Timing belt yako ya kiroho iko sawa? Dashboard yako inaonyeshaje? Kuna dashboard hapa zinaonyesha zaka na sadaka mara ya mwisho ni Januari.
Kilomita zimeshaisha. Ameitwa Yesu sasa, ambaye ndiye fundi. Amekuja na kale ka kompyuta, ameanza kuonyesha zaka, sadaka, zaka, sadaka, zaka, sadaka. Injini zimeshanoki. Tunayo habari njema katika mafunzo haya. Yesu bado anatuvumilia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bado anatupa nafasi ya pili.